Msaada wokovu huu walionipa ni mtaji wa mimi kuendelea zaidi, mimi kutafuta hatua kubwa zaidi ya hii.
Amen.
Amina.
Amen. Amen.
Mimi mna mwingine kwa shangaa akili, mna mwingine sasa Mungu, sasa mimi mwenyewe sielewi hapa. Sasa we Mungu, sasa we Mungu, we Mungu, mimi si mwenyewe kichwa hapa nikaa kina paralyze.
Amen. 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 Amen.
Kwa shangaa ukitoka nyumbani,
Ndiyo.
umetoka nyumbani, unapanda gari.
Ndiyo.
Wasema hapa sinyamazi. Hali ushangaa muda mwingine ni kama kuna ushangaa kama wale wenzetu Waislamu ni wengi wengi kidogo.
Amen. Amen hapo. Ndiyo kweli.
Shangaa wengi wamevaa wamepiga nania, wanasema hapa kweli nitakuwa naongea.
Hata sio wengi.
Hapa nitakuwa naongea na mtu kweli? Sasa hapa lakini haina shida. Ninachojua ni kwamba vitu mnavyoongea ni vitu vya kibinadamu kabisa.
Amen.
Kwa hiyo kuongea lazima niongee. Wewe man, sema Mungu, wewe unajua na wingu, katafute wingu.
Ni kweli baba.
Katafute wingu kwanza, katafute wingu. Unasema hamna, nimeshapanda tayari.
Eh, baba. Ndiyo, ndiyo.
Umeona? Katafute wingu kwanza.
Mm.
Hebu leo fanya kama umeona sura zinatisha.
Eh,
Zinatisha hii sura. Acha vitu kama hivyo.
eh, ndiyo baba.
Wewe nasema hamna.
Mm.
Nikikaa hapa hakitabadilika kitu.
Ndiyo, ndiyo.
Zaidi zaidi hali mbaya zitaendelea kuambatana mimi.
Itazidi.
Yaani zitaendelea kunifukuza kila kona. Yaani kwenye maisha kama haya usipotafuta hali bora, yaani hali mbaya itaendelea kukukaribia.
Ndiyo, ndiyo. Mm. Ndiyo, ndiyo. Kila siku.
Yaani wewe unataka hautaki.
Ndiyo.
Yaani zenyewe zitakujia. Maanake kama bado nipo kwenye hali mbaya, nitafute kuwa na hali nzuri.
Ndiyo, ndiyo baba.
Kama hatuko kwenye hali nzuri, tutafute kuwa na kama tupo kwenye hali ambayo sio nzuri, tutafute kuwa na hali bora, tafute kuwa na hali nzuri.
Mm. Mm.
Amina.
Amen, amen.
Kwa sababu ndugu, maumivu ndugu sio sehemu, maisha sio sehemu moja ya mwanadamu.
Amen. Amen.
Kwa sema kwanza nitaongea, nitaeleweka ama sitaeleweka, ila nijuacho
Amen. Amen. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
neno la Mungu ni mshauri bora sana kuliko yani neno la Mungu lenyewe ni mshauri bora sana kuliko mshauri wa aina yote.
Amen. Kitu chochote. Amen. Kweli kabisa.
Ni mshauri kwa yoyote aliye na mali, asiye na mali, maskini kwa tajiri, mtoto ni nani, kijana, mzee, lenye bado linacho cha kusema juu ya maisha ya mtu.
Kweli baba, kweli kweli.
Kwa sema mmenizidi hela huenda, lakini neno la Mungu lenyewe bado linalo neno.
Ndiyo baba.
Linalo neno juu ya maisha yetu.
Kweli baba.
Ninachojua ni kwamba wote wanadamu hali hizi tulizo nazo wenyewe hatuzikubali, umeona?
Ndiyo. Eh,
Lakini wahubiri na wachungaji wametuambia unajaribiwa.
eh,
Lakini ukipima level za kujaribiwa kwamba wewe ndio Mungu anajaribu kweli.
ndiyo. Ndiyo.
Ukipima kabisa level za kujaribiwa hauzioni.
Kweli baba. Ni sahihi. Eh,
Unasema Mungu anajaribu kwa jambo gani mimi?
amen.
Unasoma habari za Ayubu, unasoma pale alikuwepo mtu fulani alikuwa anaitwa Ayubu katika nchi ya Usi, alikuwa akiitwa Ayubu, mtu wa mcha Mungu, mkamilifu, mmojawapo ya wale mcha Mungu.
Mm, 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 mm.
Unasoma sifa zake, unasema hamna, hatujaribiwe.
Ndiyo. Ehehe.
Tunakuwa na vitu kwenye andiko la Yakobo.
Mm, mm.
La Yakobo, si kitabu gani nimekisahau.
Amen.
Anasema kwamba kila mtu hujaribiwa sawa na tamaa yake.
Eh, ni sahihi.
Kila mtu sawa na tamaa yake alionayo, sijui nini, kama tamaa ya mali, sijui hivi na hivi na hivi, japokuwa mara nyingi mi kwa ufahamu wangu mdogo nilionao, nimeona tamaa ya mali inasukumwa na tamaa ya yaani mara nyingi ni kwamba unajua mtu kama mwanadamu, mwanadamu kama mwanadamu.
Ndiyo baba, na tamaa yake baba. Amen. Eh, amen.
Yaani wewe kuna vitu, yaani kuna vitu hauvifanyi kwa kuwa unavitaka, lakini kwa sababu na mwingine, yaani muona, yaani sema na mwingine zinakuwa zinasukumwa kwamba hapa sasa itakiwa nioe hapa. Kwa hapa hela nitazifukuza kwa namna yote ile. Kwa namna yote ile. Sasa sina maana kwamba kwa ni vibaya, umeona. Lakini kipande kikubwa nyuma yake kunakuwa ni hivyo, umeona. Kwa watu wa Mungu, mimi kama mimi nakuwa nawaza kwamba Mungu nisaidie.
Amen. Ni sahihi baba.